Nimekuja kufanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo wilaya ya Ngorongoro, na sasa nipo kata ya Ngarasero, kijiji cha Ngarasero. Nimekagua miradi mingi ikiwemo maporomoko ya maji kwa maana ya fursa zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, kiwanja cha ndege, na sasa niko kwenye jengo la ofisi ya kata. Ni jengo zuri sana, limegharimu shilingi milioni 75, milioni 73. Jengo hili ni jengo zuri sana la ofisi ya kata. Sijaliona mahali pengine popote jengo zuri kama hili lenye hadhi kama hili katika kata zote 28. Nichukue fursa hii niwapongeze wananchi wa kata ya Ngarasero kwa kujenga jengo zuri namna hiyo. Nikupongeze Mheshimiwa Diwani kwa kazi nzuri. Nakupongeza pia mtendaji kwa kazi nzuri, na salamu hizi ziwafikie wananchi wote.
Asante sana.
Sasa kwa maana ya kutekeleza ilani, mimi si mtu wa siasa, natekeleza ilani. Mimi ni mtekelezaji wa ilani.
Hapa kazi tu.
Na ni msimamizi kwa maana ya utekelezaji, kwa maana ya mkurugenzi. Ilani inatutaka kila kata iwe na kituo cha afya. Niwaombeni kwa pamoja tushirikiane, tuifanye zahanati yetu iwe kituo cha afya, ili kata hii nayo iwe kituo cha afya. Lakini ninafurahi Mheshimiwa Diwani amenihakikishia kwamba jambo hili litafanyika mwaka huu, na sisi kama halmashauri tutafanya kile tunachoweza kuhakikisha kwamba kata hii ina kituo cha afya.
Kabisa kabisa.
Lakini nimalizie kwa kuwashukuruni tena kwa juhudi mlizozionyesha kwa kujenga hicho kituo cha polisi. Kituo cha polisi ni cha muhimu sana kwenye eneo letu kwa ajili ya usalama. Hii nayo ni wapongezeni sana, pamoja na shughuli nyingine zote mnazozifanya. Ni watakieni kazi njema. Asante.
Kituo hiki tumeamua kujenga kituo klasi C ambayo inaweza ikawa na maskari zaidi ya 10, na serikali inaweza pia ikadhamini ikaipa chombo cha usafiri kwa umuhimu wa eneo letu kwa ajili ya shughuli za utalii, ili wageni wetu wanaopita sana sana Lake Natron waone kwamba kuna usalama pia. Hiyo itakuwa ni sehemu ya vivutio ili wawekezaji wanaotaka kuwekeza miradi mikubwa za utalii katika eneo letu wasione mashaka, kwa sababu usalama uko wa kutosha.